Wa BMTV, tuko moja kwa moja kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa, na hizi unazozisikia ni rasharasha kuelekea mchezo wa saa 1 kamili jioni kati ya Simba Sports Club pamoja na Azam katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Kumbuka dimba hili la Taifa ndilo ambapo mtarange huu unakwenda kupigwa. Basi ungana nasi BMTV moja kwa moja. Jina langu naitwa Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment na kulike, alafu angalia kitufe cha kengele hapo, bonyeza kitufe hicho ili upate notification zote ambazo zinatokea kutoka kwetu BMTV. Kaa pamoja nasi, tuende pamoja mpaka mchezo utakapotamatika. Karibu sana. Bado tuko uwanja wa Taifa na tunatembea tukizungumza na mashabiki, wanachama, wapenzi wa kereketwa, wahangaiko wa klabu ya soka ya Simba. Mbele yangu kuna watu wawili wamependeza kweli kweli hapa. Eh bwana, unaitwa nani?
Naitwa Laurent.
Laurent nani?
Didas. Didas.
Didas. Laurent Didas, wewe ni mkereketwa na mpenzi wa klabu ya Simba?
Simba.
Unatazamaje mchezo wa leo dhidi ya Azam FC?
Hii mechi tunashinda sababu tuna uhakika na timu yetu toka tulivyoiona hapa na ilivyotambulishwa kwa mara ya kwanza na hizo wachezaji ambao tumewaleta toka nje, kwa mfano kwa Deo Kante nani, leo mechi tunashinda.
Anasema ujio wa kina Deo Kanda kutoka TP Mazembe ambao sasa hivi ni wachezaji halali wa klabu ya soka ya Simba, na akitazama kikosi chake anakwenda kushinda. Unaona ubora wa Simba kwenye eneo gani?
Ubora wa Simba upo kuanzia midfield hata ushambuliaji wako vizuri, sababu zile ile mstari wa tatu tatu, Deo Kante ukimkuta hapa Kagere, ukimkuta mchezaji alitoka Kenya yule Kata vizuri sana mbele, sababu Kante amekuja badala ya Okwi. Kwa hiyo tunaweka mambo yatakuwa mazuri sana.
Una wasiwasi na safu yako ya ulinzi?
Safu ya ulinzi iko vizuri, hasa yule Mbrazili mrefu anafanya vizuri sana.
Tyrone.
Eh, anafanya vizuri sana.
Eh bana, anasema Tyrone kwake yeye ni mtu mmoja kati ya wanafanya vizuri. Pembeni huko na mama, habari yako?
Salama, habari?
Njema. Nawe ni mpenzi mshabiki wa Simba au umevutwa kuja kwenye dimba hili la Taifa?
Napenda Simba.
Unaipenda Simba?
Ndio.
Nini kinakufurahisha ndani ya klabu ya soka ya Simba?
Napenda walivyo wachezaji walivyo na umoja. Wanashirikiana sana. Yaani wanavutia kiukweli. Yaani ushirikiano wao unanivuta kwao.
Nani kwako ukiambiwa sema mchezaji huyu kwangu mimi ni the best, unamtaja nani?
Na mtaja Kagere, lakini kuna huyu namba 7.
Deo Kanda.
Yes. Alinifurahisha sana katika ile mechi ya ufunguzi.
Mechi kati ya Simba pamoja na Power Dynamo kutoka Zambia.
Yes.
Unafikiri wameshinda goli ngapi?
Leo tunapiga 3-0.
Nani anakwenda kambani leo?
Nisaidie.
Bana, baba anamsaidia, anasema Kagere anaweka mbili. La mwisho?
La mwisho mimi nasema mashabiki tu waje kwa wingi.
Bidada anasema mashabiki wa klabu ya soka ya Simba endelea kujitokeza. Bado mapema sana uwanja wa Taifa, lakini watu wanaendelea kumiminika. Na wewe ambao uko nyumbani huko, njoo uwanja wa Taifa saa 1 kamili ni kipute mtanange wa Ngao ya Jamii. Kumbuka mwaka wa jana tumesema Simba alichukua pale katika uwanja wa CCM Kirumba akimfunga Mtibwa Sugar, lakini safari hii ni uwanja wa Taifa saa 1 kamili. Nani anakwenda kuinyanyua Ngao ya Jamii? Kwako.
Salama salama bwana.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Jonas Festo Mpanda, ni mshabiki wa Simba Sports Club.
Bwana, tuko na Festo Jonas Mpanda, shabiki wa klabu ya soka ya Simba. Jioni hii Azam anakwenda kucheza na Simba kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Mchezo wa mwisho uliomalizika wakati wa ligi kuu, Azam alibania Simba na wakatoka sare, na ndio sehemu mojawapo ya Simba ilibania ubingwa. Unaitazamaje timu ya Azam?
Azam lazima waferewe kwenye mbili au tatu, lazima.
Unajivunia kikosi kipi ambacho unakwenda kumuua?
Nzuri sana tena, hamna ambacho kikosi kibaya, kwa sababu akitoka huyu anaingia huyu, haina tatizo sisi.
Ukiambiwa leo useme timu yako ya Simba ni bora eneo gani, unataja wapi?
Yaani eneo bora kwanza beki, viungo wote wako fresh.
Nani kwako mchezaji wa Simba muda wote bora?
Bwana 14 Kagere bwana ni mtu mzuri sana wewe.
Bwana, kila mtu anampigia upatu MK14, anakuambia huyo mtu ni balaa tupu. Asante.
Hiyo jini la Simba.
Jini la Simba. Ile sijasema mimi, amesema Festo. MK14 ukiona hii anakuambia wewe ni jini la Simba.
Jini la Simba hilo likifyatuka tu mambo yote yameisha.
Asante.
Asante sana.
Jamani, habari ya saizi?
Salama, mambo vipi mzee baba?
Safi. Unaitwa nani ndugu yangu?
Lusajo.
Sajo, unatoka maeneo gani?
Ni Temeke Sokota mzee baba.
Bana, mzee wa Temeke huyu ni Sajo. Sasa umepiga kitu chako cha Simba hapa. Moja kwa moja uko live na BMTV. Unazungumziaje mchezo wa jioni hii leo?
Mchezo nafikiri utakuwa ni mzuri sana kwa sababu tuna faida ya mtu kama Shiboub, tuna faida ya mtu kama Kahata Kiduku. Kwa hiyo tutarajie zile penetration pass ambazo zilizotulia kutokana na dimba unavyoliona ni mkeka ambao umetulia, si huwezi kufananisha na uwanja kama Manungu na viwanja vingine.
Unamwongezea Kahata jina kwamba ni Kahata Kiduku?
Ya Kiduku kama unavyoona ile historia yake nywele ilivyo mzee baba.
Bana, unaambiwa Kahata amepewa AKA yake anaitwa Kiduku. Kwa hiyo kuanzia sasa Francis Kahata una mtu anakuita Kiduku huko. Ubora wa timu ya Simba unaona uko sehemu gani?
Uko vizuri kuanzia fullback, viungo wako sawa, kushambulia tuko vizuri. Kwa hiyo tushuhudie burudani ambayo itakuwa ni ya kutosha. Sidhani itakuwa zaidi ya goli ngapi, lakini zaidi ya goli moja. Sidhani, sina imani kwamba naweza nikatabiri magoli mangapi, ila ni zaidi ya goli moja mzee baba.
Tulimkalili Mwalimu Patrick Aussems akitanabaisha juu ya habari ya baadhi ya wachezaji ambao ni majeruhi akiwemo Aishi Manula, Da Silva kwa maana ya Wilka pamoja na Ibrahim Ajib Migomba. Upande wa goalkeeping Aishi Manula amecheza kwa muda mrefu. Hebu niambie kama unaona athari yoyote wachezaji hao kukosekana kwenye mchezo wa leo dhidi ya Azam.
Hakutokuwa na athari yoyote kutokana na kwamba tuna golikipa namba 2 ambaye anatusaidia vizuri tu, na golikipa peke yake inakuwa sio kweli, kwa sababu tuna mchezaji mwandamizi mbele pale kwa maana Erasto Nyoni ambaye ana uwezo wa kufanya mchezo usiwe katika hali ya kushambuliwa kila wakati. Tuna fullback Pascal Wawa ambaye ana uwezo pia wa kuongozana na Erasto Edward Nyoni tusababishe kwamba tukapata mashambulizi ya kutosha. Pia tuna viungo ambao wana uwezo wa kukaa na mipira ambao wanaweza kutusaidia sisi tusishambulie kila wakati. Kwa hiyo mimi na imani pamoja na kwamba Ibrahim Ajibu hayupo, tuna kina Shiboub, tuna Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Kwa hiyo nafikiri mambo yatakuwa ni mazuri.
Azam una watazamaji?
Azam wako vizuri kwa upande wao, si wachezaji wa kuwabeza, si timu ya kuibeza, lakini sina imani kama wanaweza kutufunga katika game ya leo, kutokana kwamba tuko vizuri kila idara mzee baba.
Mzee baba, twende haraka haraka first 11 yako kwa leo siku ya Simba. Ungeambiwa wewe ni mwalimu Patrick Aussems, chukua nafasi yake. Nani unampa nafasi?
Mimi golikipa namba 2, namba 2 labda tumwike Kapombe, namba 3 Shabalala Zimbwe Junior. Tutamweka, ngoja asubiri kwanza kutokana na kwamba amecheza game ya kwanza full time, sasa hivi tumweke Shabalala tuone inakuwaje. Tutamweka Pascal Wawa, tutakuwa na Erasto Nyoni, tutakuwa na Shiboub mwenyewe. Tutaanza na Deogratias Kanda, na tutaweka Kahata Kiduku, tutatia Kagere kama kawaida, John Raphael Bocco na moja Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Bana, umetisha sana.
Asante sana mzee baba.
Bana, washabiki wa klabu ya soka ya Simba, na umemsikia ndugu yangu Festo akitanabaisha na akieleza kikosi ambacho anakiona yeye kinakwenda kuweka kuwa kikosi cha maangamizi kwa siku ya leo kwa mchezo utakao kuwa siku ya Jumamosi. Na kama unavyotazama, kabla ya mchezo huu kuna mchezo mwingine unaendelea, basi na shaka ni
Alisema timu hii sielewi mimi, timu hii nyingine hii.
Unakuja uwanjani saa ngapi?
Bwana, mimi nimeingia muda kama ya saa 9 hivi.
Bana, dhidi ya Simba B wale. Hebu tuangalie penalti moja kwa moja, Azam anakwenda kufanya kitu gani? Anakosa penalti. Goli kwa mpira wa rebound. Mpira wa ya Azam TV kama unavyoona moja kwa moja live. Dakika chache au muda mchache uliobakia, Simba Sports Club pamoja na Azam FC wanakwenda kuweka kipute hiko kwa ajili ya ngao ya jamii. Nani anakwenda kuwa mbabe wa ngao ya jamii? Kumbuka mwaka jana ilikuwa ni Simba dhidi ya Mtibwa, lakini mwaka huu ni Simba na Azam FC saa 1 kamili katika dimba la Mkapa, uwanja mkuu wa Taifa. Watu 60,000 wanaingia katika eneo hili. Mpaka wakati mwingine, mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, kwa pamoja nasi BMTV. Mshabiki wa mnyama hapa, bana, habari yako?
Asante, asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mayunga Kadusha, pia ni mwenyekiti wa serikali mtaa Mabibo.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mabibo, mbona uko kwenye jukwaa la Simba ndugu yangu? Wewe ni mnyama?
Mimi ni mnyama Simba Sports. Simba Sports.
Bana, mpaka watu wa serikali za mitaa manake mwaka huu mwakani uchaguzi.
Hamna, mimi ni Simba Sports na mimi ni kiongozi wa mpira wa timu ya Mabibo ambayo inashiriki daraja ya tatu.
Bana, kiongozi wa mpira ya Mabibo inayoshiriki ligi daraja ya tatu, umekuja katika mchezo huu, unafikiri mchezo utakuwaje?
Sisi Simba tumejiandaa vizuri. Maandalizi mazuri, leo tuwaoneshe yaani South Africa, Johannesburg tulivyojiandaa. Hatuna pressure.
Unafikiri timu yako ni imara eneo gani?
Mimi kuanzia beki hadi mbele imara.
Azam anakufa ngapi?
Leo tunampiga 2-0 tu.
8 na 8 anakwenda kambani?
Mimi bwana namtaji mtu mmoja AK Kagere.
Bana, anasema MK14 Kagere anakuonyeshia 14 mgongoni, yule anakwenda kambani. Asante sana.
Asante sana.
Kwako?
Salama salama bwana.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Jonas Festo Mpanda, ni shabiki wa Simba Sports Club.
Bwana, tuko na Festo Jonas Mpanda, shabiki wa klabu ya soka ya Simba. Jioni hii Azam anakwenda kucheza na Simba kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Mchezo wa mwisho uliomalizika wakati wa ligi kuu, Azam alibania Simba na wakatoka sare, na ndio sehemu mojawapo ya Simba ilibania ubingwa. Unaitazamaje timu ya Azam?
Azam lazima waferewe kwenye mbili au tatu, lazima.
Unajivunia kikosi kipi ambacho unakwenda kumuua?
Nzuri sana tena, hamna ambacho kikosi kibaya kwa sababu akitoka huyu anaingia huyu, haina tatizo sisi.
Ukiambiwa leo useme timu yako ya Simba ni bora eneo gani, unataja wapi?
Yaani eneo bora kwanza beki, viungo wote wako fresh.
Nani kwako mchezaji wa Simba muda wote bora?
Bwana 14 Kagere bwana ni mtu mzuri sana huyo.
Bwana, kila mtu anampigia upatu MK14, anakuambia huyo mtu ni balaa tupu. Asante.
Hiyo jini la Simba.
Jini la Simba. Ile sijasema mimi, amesema Festo. MK14 ukiona hii anakuambia wewe ni jini la Simba.
Jini la Simba hilo likifyatuka tu mambo yote yameisha.
Asante.
Asante sana.
Jamani, habari ya saizi?
Salama, mambo vipi mzee baba?
Safi. Unaitwa nani ndugu yangu?
Lusajo.
Lusajo, unatoka maeneo gani?
Ni Temeke Sokota mzee baba.
Bana, mzee wa Temeke huyu Lusajo. Sasa umepiga kitu chako cha Simba hapa. Moja kwa moja uko live na BMTV. Unazungumziaje mchezo wa jioni hii leo?
Mchezo nafikiri utakuwa ni mzuri sana kwa sababu tuna faida ya mtu kama Shiboub, tuna faida ya mtu kama Kahata Kiduku. Kwa hiyo tutarajie zile penetration pass ambazo zilizotulia kutokana na dimba unavyoliona ni mkeka ambao umetulia, si huwezi kufananisha na uwanja kama Manungu na viwanja vingine.
Unamwongezea Kahata jina kwamba ni Kahata Kiduku?
Ya Kiduku kama unavyoona ile staili yake ya nywele ilivyo mzee baba.
Bwana, unaambiwa Kahata amepewa AKA yake anaitwa Kiduku. Kwa hiyo kuanzia sasa Francis Kahata, una mtu anakuita Kiduku huko. Ubora wa timu ya Simba unaona uko sehemu gani?
Uko vizuri kuanzia fullback, viungo wako sawa, kushambulia tuko vizuri. Kwa hiyo tushuhudie burudani ambayo itakuwa na kutosha. Sidhani itakuwa zaidi ya goli ngapi, lakini zaidi ya goli moja. Sidhani, sina imani kwamba naweza nikatabiri magoli mangapi, ila ni zaidi ya goli moja mzee baba.
Tulimkalili Mwalimu Patrick Aussems akitanabaisha juu ya habari ya baadhi ya wachezaji ambao ni majeruhi akiwemo Aishi Manula, Da Silva kwa maana ya Wilka pamoja na Ibrahim Ajib Migomba. Upande wa goalkeeping Aishi Manula amecheza kwa muda mrefu. Hebu niambie kama unaona athari yoyote wachezaji hao kukosekana kwenye mchezo wa leo dhidi ya Azam.
Hakutokuwa na athari yoyote kutokana na kwamba tuna golikipa namba 2 ambaye anatusaidia vizuri tu, na golikipa peke yake inakuwa sio kweli, kwa sababu tuna mchezaji mwandamizi mbele pale kwa maana Erasto Nyoni ambaye ana uwezo wa kufanya mchezo usiwe katika hali ya kushambuliwa kila wakati. Tuna fullback Pascal Wawa ambaye ana uwezo pia wa kuongozana na Erasto Edward Nyoni tusababishe kwamba tukapata mashambulizi ya kutosha. Pia tuna viungo ambao wana uwezo wa kukaa na mipira ambao wanaweza kutusaidia sisi tusishambulie kila wakati. Kwa hiyo mimi na imani pamoja na kwamba Ibrahim Majibu hayupo, tuna kina Shiboub, tuna Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Kwa hiyo nafikiri mambo yatakuwa ni mazuri.
Azam una watazamaji?
Azam wako vizuri kwa upande wao, si wachezaji wa kuwabeza, si timu ya kuibeza, lakini sina imani kama wanaweza kutufunga katika game ya leo, kutokana kwamba tuko vizuri kila idara mzee baba.
Mzee baba, twende haraka haraka first 11 yako kwa leo siku ya Simba. Ungeambiwa wewe ni mwalimu Patrick Aussems, chukua nafasi yake. Nani unampa nafasi?
Mimi golikipa namba 2, namba 2 labda tumuike Kapombe, namba 3 Shabalala Zimbwe Junior. Tutamweka, ngoja asubiri kwanza kutokana na kwamba amecheza game ya kwanza full time, sasa hivi tumweke Shabalala tuone inakuwaje. Tutamweka Pascal Wawa, tutakuwa na Erasto Nyoni, tutakuwa na Ya, tutakuwa na Shibaubu mwenyewe. Tutaanza na Deogratias Kanda na tutaweka Kahata Kiduku, tutatia Kagere kama kawaida, John Raphael Bocco na moja Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Bana, umetisha sana.
Asante sana mzee bana.
Bana, washabiki wa klabu ya soka ya Simba, na umemsikia ndugu yangu Festo akitanabaisha na akieleza kikosi ambacho anakiona yeye kinakwenda kuweka kuwa kikosi cha maangamizi kwa siku ya leo kwa mchezo utakao kuwa siku ya Jumamosi. Na kama unavyotazama, kabla ya mchezo huu kuna mchezo mwingine unaendelea, pasi na shaka ni sehemu ya pre-game kabla ya game yenyewe ya saa 1 kamili.
Zidi ya isema timu hii sielewi mimi timu hii nyingine hii.
Bana, unakuja uwanjani saa ngapi?
Bwana, mimi nimeingia muda kama ya saa 9 hivi.
Bana, dhidi ya Simba B wale. Hebu tuangalie penalti moja kwa moja, Azam anakwenda kufanya kitu gani? Anakosa penalti. Goli kwa mpira wa rebound. Mpira wa rebound. Ya Azam TV kama unavyoona moja kwa moja live. Dakika chache au muda mchache uliobakia, Simba Sports Club pamoja na Azam FC wanakwenda kuweka kipute hiko kwa ajili ya ngao ya jamii. Nani anakwenda kuwa mbabe wa ngao ya jamii? Kumbuka mwaka jana ilikuwa ni Simba dhidi ya Mtibwa, lakini mwaka huu ni Simba na Azam FC saa 1 kamili katika dimba la Mkapa, uwanja mkuu wa Taifa. Watu 60,000 wanaingia katika eneo hili. Mpaka wakati mwingine, mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, kwa pamoja nasi BMTV.